Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana vya zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy Harmonize na mashabiki zake. Harmonize bana ameweza kuposti picha zake safi kwenye page yake ya Instagram akiwa amependeza kweli kweli, anawaka, anapendeza. Licha kuwa watu wanasema kwamba Harmonize akibakigi single kuvaa nguo huwa anaharibikia, huwa apendezi. Lakini mimi namuona kama vile mwamba anapendeza. Sema tu inategemeana na nguo ambayo anakuwa ameivaa. Kuna nguo ambazo anaweza kavaa tu akaamua kutoka ama kutoka kishikaji tu akaonekana hajapendeza. Lakini mara nyingi namuonaga mwamba anapendeza kweli kweli, anaonekana yuko safi safi, kapendeza. Mambo yanakuwa ni mazuri. Sasa kuna mashabiki ambao wamejitokeza hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya siku ya jana mwanadada Kajala Masanja kuwa amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Konde Boy. Kwa hiyo Harmonize mashabiki zake wakawa wamekuja kumchokoza ili aweze kujibu na yeye pia aweze kutukana. Unajua watu wanapenda umbea sana, wanapenda umbea, yani wanapenda kuona huyu kaongea hiki kajibiwa vile, huyu katukana hivi, huyu kaongea kile. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi huwa wanafurahia kweli kweli. Yeye Harmonize aweza kupost picha zake so safi na kusema kwamba excellence is not a skill, it is an attitude. Bado kusema hivyo, huyu hapa kama bro, nasubiri barua yako Insta story. Yani ametutia hasira kweli kweli, yani ametuachia makende na bado anaita press conference. Jamani kweli mimi nahitaji uandike makala ndefu brother. Wasema kwamba Konde, unataka bia ngapi ili ulewe ili uweze kuongea chochote kuhusiana na Kajala Masanja? Maana kashatuvuruga huku, tunaomba basi utoe tamko lolote, asije akajikuta yeye ndo mshindi wa hii vita. Wanasema kwamba vita vyako ni vigumu sana ila mara zote unashinda brother. Mama Paula naye huku ameshakuchokoza, anaongea juu yako. Wasema kaka, Mama Paula akasema eti wewe ni mshamba wa renji. Da, nimelia sana kwa kweli, nimelia sana. Naomba uongee chochote ndugu yangu, ongea chochote. Kwa hiyo watu wanamchokoza, wanamletea taarifa ama vitu ambavyo amevizungumza Kajala, wanamwambia Harmonize, kule bana umekuongea vibaya, kwa kama vipi wewe toa tamko lolote, ongea chochote bana, maana yule mwanamke katutibua kweli kweli, katutibua nyonga. Wasikwamba wewe nawe mwanaume lakini mbea, unaleta taarifa kwa Harmonize ili iweje? Kwa mfano wasema ila to be honest, Kajala kashazeeka. Aise, ile makeup ya leo imekataa kabisa, kawa kama fundi wa majengo, yani hana uzuri wowote. Wasema Konde Boy, dada kasha kuchokoza huku, bora ulewe tu baba, kunywa pombe ulewe, utoe moyoni yote, maana huyu mwanamke anakuchokoza kweli kweli. Wasema kama jamaa aliyeshindikana ni wewe pekee, unashambuliwa na watu wengi katika nchi hii ya Tanzania, lakini bado umesimama imara kama mlima Sayuni na watasubiri sana. Konde Boy kashaanza kunywa pombe jamani. Wasema jeshi umepoa sana, ungeshika na ule mfegi, ingekuwa picha nzuri sana, ingekuwa poa. Wasema kwamba you look so good. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, naona umeamua tu kutulia. Huku mwenzako ameshakuchamba, ameshakuona wewe ni lofa, ametangaza kwamba wewe ni mshamba wa range, halafu umekaa tu kimya. Harmonize hatujapenda sisi, tunaomba ujibu basi kitu ambacho amekizungumza huyu mwanamke. Wasema kwani Konde unalewa sana, unalewa saa ngapi? Sijapenda. Mji umekuwa na amani mno. Kuna mwanamke amejitawala kweli kweli, huku anakutukana wewe, wakati sisi tunajua wewe ndo kila kitu. Mzee baba, kunywa pombe hata kidogo, mimi nakuja kulipa ili tu uweze kuzungumza. Wasema kwamba haya, Kajala ameongea, nikamsikiliza baada ya hapo, ila nikarudi kuja kusikiliza single again pamoja na Dear X. Kaka Harmonize, maua yangu chukua mapema kabisa, wewe uko vizuri sana. Baba lewa basi, tunakusubiri brother Bloody, okay? Tunakusubiri ulewe uweze kutoa tamko zito kuhusiana na Kajala Masanja. Wasema nimemvungia lewe ila hicho kichwa kinamaliza kreti zima. Jamani Konde Boy toa tamko basi, Kajala nakuita ni mshamba wa range jamani. Hivi ni kweli sisi ni washamba wa range kweli? Wanamchokoza Konde Boy ili aweze kutoa tamko, lakini ndio hivyo, mwamba yupo kimya. Huenda akaja akatoa tamko. Wasema balozi wa pedi kashayamwaga huko jamani. Anaongea mambo mengi kweli kweli. My superstar, na kuomba usiseme wewe ni mkubwa. Huwezi kujibishana na mwanamke ambaye Umeshamvua nguo yake ya ndani zaidi ya mara moja. Pombe gani unakunywa mzee baba, nikuletee ulewe haraka, nataka nikuletee hapo. Kajala kaleta dharau huku, maana ulisema huongei mpaka ulewe. Chonde Konde Boy, tunataka ulewe sasa uweze kutoa tamko lolote kuhusiana na huyu mwanamke Kajala Masanja. Konde Boy, don't respond anymore, inatosha, haina haja kujibizana na huyu mwanamke, atajikuta yeye ni special sana. Mkubwa wa kazi awote Harmonize Makonde ni moja tu, na nataka asili ya kondoa. Okay, jeshi Konde Boy mnyama mwenyewe huyu hapa jamani. Jeshi lini sasa unajibu huyu mwanamke? Maana amekudharau kweli kweli, anakuona wewe huna lolote, anakuita ni mshamba wa renji kabisa, mwanamke ambaye umemnunulia gari wakati yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kumiliki gari kama hiyo. Leo hii anakuita wewe ni mshamba wa renji kweli. Konde Boy bana, mimi sijapenda, naomba ulewe basi baba, uweze kutoa tamko lolote kuhusiana na huyu mwanamke. Wasema mpaka sasa hujalewa tu mzee baba. Wasema kwamba du, huyu mwamba huwa anawatengenezea muhamini kabisa, alafu baadaye hicho hicho alichowaweka wazi anabadilisha kuwa ngoma. So msishangae yale magari anayoyaonyesha kila siku, kuna siku ataandika ngoma kuhusu hayo magari. Jaribu kuchunguzaga ngoma zake, ni kitu tayari ambacho kilisha kuwepo na kashawasambazia, ndipo anabadili kuwa ngoma. Wengi namfahamu, hii ina kisayansi tunaita magnification au magnifico musician, na ndio maana zina hit. Hasa wale wenzangu na mie wa ndani kwa ndani wasili, hata wakitoa ngoma kuhusu refu yao haiendi viral kwa sababu inakuwa haina mashiko yoyote. Aliyejaliwa uowo akivaa pedi inakaa vizuri, kasema wewe ni mshamba wa renji. Konde Boy atubwagie basi, tunaomba ulewe mzee, uongee chochote kuhusiana na Kajala Masanja. Umekaa kimya sana mzee, umekaa kimya hadi sio poa. Bwana, hizo ni comment za watu. Sijui una maoni gani ukameta hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info za kutosha ambazo sisi tunapita nazo daily. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.